Na mtazamaji, taarifa za hivi punde kutoka kwa gazeti maarufu nchini limeweza kufichua mzozo na mgawanyiko ambao umeweza kuibuka siku ya leo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kabla ya mazungumzo ya pande mbili kuweza kuendelea siku ya kesho. Kabla niweze kukujuza zaidi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe. Leo kutokana na sasisho la hivi punde, mgawanyiko umefichuliwa kuhusu Azimio kuhusu kuundwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani huku mazungumzo yakiendelea. Ilifichuka kuwa hatua hiyo imesababisha mvutano zaidi katika muungano huo wa Azimio, huku maandamano mengi yakipinga hatua hiyo. Wakenya wengi wameitikia habari za hivi punde, huku wengi wakiunga mkono kwa dhati, huku wengine wakiweza kulipinga hilo. Sasa ni wakati mwafaka kwa wananchi wa Kenya kuhakikisha kwamba wanaungana na kudumisha amani na umoja kote nchini ili tu kuepuka visa kama hivi vya mizozo katika miungano ya kisiasa na ghasia zinazoweza kuzuka nchini wakati wowote. Nikirejelea taarifa kutoka kwa gazeti hilo maarufu, nikinukuu liliandika kama unavyotazama: Azimio and Kenya Kwanza bipartisan talks resumes tomorrow, but one item on the agenda, the creation of office of the opposition leader, is already causing jitters and split among Raila Odinga's allies, with some warning a deadly ploy with potential for disruptions. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, ungependa kumpatia ushauri gani kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kabla ya mazungumzo haya ya pande mbili kuweza kumalizika? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe.